Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk toka moja kwa moja hapa Cairo. Nilikuwa naelezea kwamba unapokuwa katika jamii za Kiarabu ambazo kwa kweli sehemu kubwa Waislamu ni wengi, hatuwezi tukakataa. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza lugha mbalimbali. Kwa mfano Misri kuna Waislamu asilimia kubwa ni wazi, lakini kuna Wakristo asilimia kubwa wa Orthodox, kuna Wakristo ambao ni Wakatoliki, kuna Wakristo ambao basi wa madhehebu mbalimbali, Warokole, wa Pentekoste, wapo wote hapa, wapo wanapambana katika kumtangaza Yesu Kristo. Kwa hiyo salamu kama asalamu alaikum, wa alaikum salam, hiyo ni salamu ambayo inapatikana, iko common, japo ni wazi wa Kristo ni kama vile hawakuipenda sana kwa sababu imejikita zaidi kama ya Kiislamu zaidi, lakini yote kwa yote watapokea tu, inaeleweka, sababu katika jamii ya Kiarabu salamu alaikum maana yake amani kwako au amani iwe kwako. Sasa ni salamu ambayo kwa yenyewe imebeba ujumbe ambao hauna shida. Kwa hiyo salamu alaikum, wa alaikum salam, wa alaikum salam, unaitikia amani kwako na kwako pia amani. Lakini kuna salamu nyingine ambazo unaweza ukasalimia ukasema, unaweza hasa mtaani unapokuwa ndani ya basi utakutana na salamu, labda mtu atakukwambia tamam, yani tamam, yani mambo yako poa, ya utasema kul kwais tamam. Sasa Egypt zaidi wanatumia msemo huo, kul kwais tamam, tamam, naam, kul kwais tamam, maana yake mambo yako sawa, mambo yako sawa vizuri. Lakini pia unaweza ukakutana na salamu kama kaifa haluka, kama ni mwanaume kaifa haluka, habari yako, kaifa halukum, habari zenu. Ana bikhair, alhamdulillah. Na wanapenda zaidi kusema niko salama, namshukuru Mungu. Kwa hiyo atasema kaifa haluka.